Unapotaka mafanikio lazima uanze na tabia. Sio kitu ambacho kinatokea kama uyoga. Ni lazima uingie kwenye mchakato sahihi, mzunguko wa tabia. Ongea na Kocha, njia rahisi na ya uhakika ya kujenga tabia sahihi za mafanikio. Karibu rafiki yangu mpendwa, kipindi chako pendwa cha Ongea na Kocha, kwa rafiki yako Kocha Dr. Makirita Amani, daktari, kocha, mwandishi na mkufunzi. Na kwa vipindi hivi rafiki, tunazama kwenye maeneo matatu ambayo ukimaster hayo, ukikomaa kwenye hayo, mambo yako ni bora kabisa. La kwanza ni mafanikio, yaani kujenga tabia na nidhamu sahihi ya mafanikio. Sawa, kanuni za mafanikio kama hizi zinakuhitaji sana. La pili ni fedha, kujenga utajiri na uhuru wa kifedha. Na ukianza na bukubuku kama hivi, kwenye nguvu ya buku inakutosha kabisa wewe kuweza kujenga mafanikio. Na eneo la tatu ni biashara. Nataka ujenge biashara inayojiendesha bila kutegemea wewe, bila wewe kuwepo. Na wewe kitabu kizuri cha elimu ya msingi ya biashara ambacho kinasaidia kujenga biashara ya aina hiyo. Tunaongozwa na kanuni rahisi: maarifa jumlisha vitendo sawa mafanikio. Maarifa unalisha akili yako, vitendo unachukua hatua kwa mikono yako na unayapata mafanikio kwenye moyo wako. Sawa rafiki? Yaani ni humo tu, na tunafanya kanuni hii vizuri kabisa. Na kama umechoka kujifunza sana, unaangalia video hii, unaangalia video nyingine, unasikiliza huku, unasoma huku, afu upige hatua, na unaona kwamba yani kama umeshindikana, bado hujashindikana wewe. Ipo sehemu ambayo ukiingia hapo shughuli yako imeisha, kesi yako imeisha, mafanikio ni ya kwako. Na kuingia hapo basi wasiliana namba 0760 647171. Andika ujumbe kwa WhatsApp kuhusu mafanikio kwa namba 0760 647171. Karibu sana rafiki, sasa kwenye kipindi cha leo ambao nataka kuangalia jinsi ya kujenga tabia, njia sahihi kabisa na bora ya kujenga tabia za mafanikio, njia ya uhakika, kwa sababu tunapokwama sana sana, sio nia ya mafanikio bali tabia bwana. Nikuulize swali moja rafiki. Wewe unaangalia hapa, kwa hiyo utakuwa ni mhanga namba moja wa hili jambo. Unakuwa umehudhuria kwenye semina fulani, semina ya mafanikio, ya motivation, ya hamasa, eh? Unatoka pale wa moto, si ndio? Unatoka pale unasema ni kwanza sasa hivi yani unasikia wanasoma vitabu, eh? Unasema naenda kusoma vitabu kila siku, naamka mapema kila siku, nitakimbia, nitafanya mazoezi, nitasoma vitabu. Siku ya kwanza, ya pili, chali, si ndio? Eh? Si unaweza kuwa umehudhuria kwenye msiba wa mtu alipata msiba, alipata ajali labda, si ndio? Ajali labda, alipata ajali labda alipanda pikipiki au anakimbiza pikipiki au gari, utakaposema sasa hivi mimi nitakuwa tena sifanyi mambo, si ndio? Au mtu kafa kwa ugonjwa fulani ule, anasema mimi kitoka sasa hivi sifanyi tena hayo mambo. Unatoka pale unasema bibi tabia mbaya sitaki tena, si ndio? Lakini baada ya muda umerudi pale. Au ni ulevi labda, unasema ulevi, mimi sasa hivi labda unaona kwamba unapiga, unapewa hesabu bwana, unajua bwana ulevi unakukwamisha sana hapo. Ulevi unakurudisha nyuma, unapiga hesabu unaona kweli sio kwa mlevi ingekuwa nipiga hatua sana. Unasema naachana kila aina ya ulevi. Baada ya muda unarudi pale pale. Yapo mitandao ya kijamii ndio kabisa unaelezwa kuhusu mitandao ya kijamii. Bwana, mitandao ya kijamii inaharibu akili yako, inapoteza muda wako, inapoteza umakini, inakuletea msongo, unajilinganisha na maisha ya watu ambao hata hayapo. Unaona kweli hii mitandao imeniharibu, yani kwanza sasa hivi situmii tena mitandao. Unatoa viapu na viapu na vitoa kwenye simu yako. Yaani unafujo kama zote, si ndio? Baada ya muda huyo umerudi mwenyewe. Sawa? Tunahangaika sana na tabia, lakini mwisho wa siku tunarudi pale pale. Je, ni kwamba tabia ni ngumu sana kuvunja na kujenga? Je, ni kwamba tuna bahati mbaya ndio tumeshakuwa ni yaani ndio hopeless, haiwezekani tena, au kuna nini hapo? Sasa mimi kama rafiki yako sitaki kubahatishe. Mimi wanakupa maarifa ambayo ni sahihi kabisa, alafu wewe ni uyafanyie kazi kwa vitendo. Unafanya kazi kwa vitendo, sasa yatakupa matokeo. Utapata matokeo. Leo hapo bwana tunaenda kuangalia jinsi unaweza kujenga tabia bora za mafanikio. Ukajenga tabia bora za mafanikio ambazo utakaa nazo. Kwa sababu ujue kitu kimoja ni kwamba tabia ulizokuwa nazo Nyingi umezijenga hapa duniani, hukuzaliwa nazo. Wewe uzaliwa na vipaji au uwezo ambao unachochea tabia za aina fulani, lakini tabia kama tabia umejifunza hapa duniani. Maana yake ni maana yake unaweza kujifunza tabia nyingine nyingi kadri unavyotaka wewe. Lakini sasa lazima ujue njia sahihi ya kujifunza tabia, kwa sababu wengi wanapokwama sio nia ya kuwa na tabia, ni mchakato wanaotumia kwenye kujenga tabia. Wewe ukijua mchakato sahihi utakusaidia sana kuweza kujenga tabia sahihi za mafanikio ambazo zitakusaidia wewe. Na mahali pa kuanzia kwenye tabia, ndipo kwamba mafanikio tunajenga tabia na nidhamu sahihi ya mafanikio, kwa sababu mafanikio ni zao la tabia. Kama hujajenga na mambo mengine yote, rudi kwenye tabia, utafeli kwenye tabia. Mimi nasemaga kile ambacho tunaambiwa bwana, hiyo ni laana, ni kisirani, ni nini, ni tabia. Ni tabia. Na mtu anaanza kaambiwa baba, mtu anaambia wewe utakufa kwa ajali au utakufa kwa kupigwa panga, kwa kuchomwa kisu na panga. Alafu kwa mtu anakufa na hicho kitu. Unasemaje? Aliachiwa laana kwamba atakufa kwa ajali. Aliachiwa laana kwamba atakufa kwenye labda kwenye kuchomana visu. Lakini huyu mtu tangu zamani ana tabia ya kukimbiza vyombo vya moto. Ana tabia anakimbiza vitu sio mwangalifu. Ana tabia ya kugombana na wengine, ya kutumia tumia silaha. Kwa hiyo kama ndo tabia yake, kuna siku itamuua tu. Sawa? Ni sawa mtu ambaye ni mzinzi akafa kwa ugonjwa wa zinaa. Ni tabia yake huyo. Mlevi akafa kwa ugonjwa ambao unasababishwa na ulevi, pombe. Ni tabia yake huyo. Kwa hiyo unapotaka mafanikio lazima uanze na tabia. Lakini sasa tabia sio kitu ambacho kinatokea kama uyoga. Hauwezi kubadili tabia kwa kushiriki mafunzo siku moja, au umeangalia somo kama siku moja, au ukasoma kitabu kimoja ukasema hivi tayari natoka hapo na kubadili tabia. Haiwezekani. Sawa? Ni lazima uingie kwenye mchakato sahihi ambao mchakato huu utajenga tabia ambayo unaita. Sasa kuna vitu vya msingi utakufanyia kazi ambavyo kutoka navyo hapa vitakusaidia sana. Kitu cha kwanza ni kuelewa mzunguko wa tabia. Tunadhani tabia inatokea yenyewe, imesimama yenyewe, lakini sio ukweli. Kuna mzunguko wa tabia. Sawa. Kama inaitwa cycle, habit cycle. Huo kunaanzaga na kichocheo au cue. Inaanza kichocheo. Kile kichocheo kinampeleka mtu kuchukua hatua, kufanya kitu alichozoea kufanya. Alafu anapata raha, zawadi. Kwa hiyo kuna cue, routine, reward. Cue kichocheo ambacho kinafanya tabia ianze. Routine yale mazoea ambayo mtu anayafanyaga. Reward zawadi anayoipata. Sawa? Tuseme tabia ya ulevi kwa mfano, mtu atumia labda vilevi. Huyu mtu hawezi tu akaamka tu asubuhi na mapema akasema ngoja nikatumie kilevi. Unakuwa na kiu, lazima mtu ambaye kinamchochea. Labda amepata, amechoka, amepata stress. Sawa? Ni kiu hiyo inamchochea, anasema hapa nifanye nini sasa? Ngoja nipate kilevi. Alafu anasahau shida zake kwa muda mfupi, anajisikia raha. Hauwezi kuvunja hii tabia kama hautaelewa huu mzunguko wa tabia. Matumizi mabaya ya pesa kwa mfano, nini kinaanza? Cue. Ting ting. Hela imeingia kwenye account. Baada ya hapo matumizi. Nunue hiki, nunue hiki. Baada ya hapo wajisikia raha. Kwa hiyo usipoelewa mzunguko utahangaika, unasema mimi safari ijayo nikipata tu pesa. Nikipata pesa nitafanya 1 2 3 na kuendelea. Subiri tu pesa hii. Yaani pesa hii ta. Yaani automatic, yaani wala ufikirii, kwa sababu umesharudia sana, umesharudia, umerudia, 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 umerudia. Na hii ipo. Kama umesomaga biology huko sekondari, mnaijua ile, si ndio? Kengele na mbwa. Kwamba mbwa akigongewa kengele anapewa chakula, akigongewa kengele anapewa chakula. Siku kengele ikigongwa, mate anaanza kumtoka chakula. Sasa gari kwamba kengele ikigongwa chakula. Kengele kwa mwili unaanza kuandaa kengele, msosi unakuja, andaa mate. Msosi hakuna. Elewa?
Condition hiyo tabia inaunganishwa hivyo. Wewe una maeneo mengi. Yaani wewe huenda yani hata vitu vidogo vidogo, labda simu imeita unafanya. Yaani automatic uhitaji tu kuanza kwa hiyo hapa sasa natakiwa simu itanifanya nini? Hapa natakiwa Yaani hata mkono ushaenda, yaani hata yaani kwa saa nyingine mpaka hata saa nyingine unashika hata au simu inaita nini? Sawa? Kwa sababu imeshakaa kwenye ubongo wako, inarudia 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 inarudia. Unakuta mambo mengi ambayo unafanya kuna kitu kinachochea. Watu wengi ambao wanataka kuvunja tabia wanashindwa. Shida kwa nini? Mtu anasema labda watu wengi ambao changamoto za misongo ya mawazo na mengine mengi. Anakuwa mambo mazuri yameenda vizuri tu. Mimi sasa hivi tabia yangu mimi mtu mwema safi safi. Pa kapata disappointment. Kapata hasara ya biashara. Kaachwa. Kakosa sijui kazi. Yaani inakwenda imeisha hiyo. Kwa sababu hii nianza trigger mpya. Cue mpya inapeleka kwenye tabia ile ya zamani aliyozoea. Anajisikia raha. Basi angalau nimesahau shida zangu. Angalau yaani vitu vya aina hiyo. Kuuza lengo la kujua mzunguko wa tabia ni nini? Ili sasa unapojenga tabia mpya uichomeke. Uichomeke ndani ya huo mzunguko. Ukitaka kuja na template mpya ya tabia umeshashindwa. Yaani nataka si pesa ikiingia, chomeka humo ndani. Na mpaka kuchomeka ni wapi? Kwenye mazoea. Kiu ya chelele, kichocheo kibaki kile kile, pesa kuingia. Zawadi baki ile ile, kujisikia vizuri. Hapa katikati sasa hapa. Badilisha. Kwa mfano pesa ikiingia, kama hujatumia kwanza weka pembeni kwanza. Weka akiba kwanza, wekeza kwanza. Alafu nafurahi, nimeshinda, nimeweka akiba, nimeweka uwekezaji. Kwa sababu hiyo ndio sasa ukianza kuona mimi tena akiba, sio inakuwaje, unaanza kulalamika, haitakuwa tabia. Bakiza kichocheo, bakiza raha, badilisha mazoea. Kama hujanielewa vizuri ninachomaanisha. Sawa? Labda unajua labda nikitoka kazini nikifika nyumbani nimekaa nawasha TV. Kwa hiyo ukifika tu yaani ukikaa tu hadi hata mkono ushaka tu remote kama imedondoka mkono nawasha TV. Yaani akili yako ishazoea. Sema tu nikishafika nyumbani labda naanza mazoezi au nafanya kitu kingine au nasoma kitabu. Weka hivyo. Sawa. Routine ile ile kwamba ni A bala B na pita C naenda D. Tengeneza mazoea mapya. Kwa sababu kiasi asubuhi lazima utaamka. Ukiamka cha kwanza umeshika simu. Unaanza kuangalia. Kwa hiyo kuamka kwa pale pale unaangalia unajisikia vizuri. Sasa unaanza naamka nashika kitabu labda kwanza. Nasoma alafu baada hapo najisikia vizuri nimejifunza. Kuamka kwa pale pale utaamka, kichwa chako nimeamka, nguo za mazoezi ziko hapa. Nazivaa, nafanya mazoezi, nimejisikia vizuri. Usije na mpango mpya. Hautatoboa. Eti unafikiri si nikitoka si mzunguko ule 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 mzunguko uko nao. Sawa. Mzunguko uko nao ule ule utumie ule, badilisha tu mazoea uliyofanya, weka pale. Itakuwa rahisi kwa kujenga tabia mpya kwa kupitia kwenye njia ya zamani. Sababu njia iko pale tayari. Sawa. Uhitaji kugundua njia upya, njia tayari ipo. Wewe haki hiyo njia. Wewe iteke hiyo njia iwe na manufaa kwako. Iache kupitisha maadui, ipitishe marafiki au watu ambao watakusaidia wewe kuweza kupiga hatua. Kula kwanza, elewa mzunguko wa tabia na usibadilishe pakubwa. Wewe chomeka tabia yako unataka mpya ndani ya mzunguko uliopo wa zamani. Mzunguko una kichocheo, una mazoea, una zawadi. Kichocheo kiache, zawadi iache, badilisha mazoea. Basi utajenga tabia kwa uhakika na itadumu na utafanikiwa. Tabia zote mafanikio ambazo unataka ni kusoma. Usibuni eti utasoma saa ngapi, tenge muda kusoma. Chomeka mahali. Chomeka mahali. Hauwezi ukasema kwamba naweka hivi hivi nitapiga mswaki saa ngapi, hivi nitapiga mswaki. Wewe labda nikiamka, labda nikienda bafuni nitapiga mswaki. Yaani shaka ni kanuni, yani ishajirudia yenyewe kiasi kwamba imezoeleka. Chomeka vitu vipya Kwenye mfumo wa zamani na utafanya mambo ambayo ni makubwa sana. Namba 2, elewa utambulisho wako binafsi. Ni vigumu sana kubadilisha tabia kama tabia, yani utambulisho wako unaendana na tabia ambayo unataka kuachana nayo. Unajitambulisha, mimi mgazi, mimi mkorofi sana mimi. Okay, kwa hiyo huwezi kuacha ukorofi sababu unajitambulisha kama mkorofi. Mimi mlevi nimeshindikana. Okay, hauwezi kuachana ulevi kwa sababu mimi sio mtu wa kusoma mimi. Mimi hata si, yani kitabu chako ni kizuri lakini mimi sio mtu wa kusomaga hata. Sasa uko sahihi. Umejitambulisha na tabia ya kutokupenda kusoma. Vunja hiyo tabia kwanza. Na watu wengi hawaamini. Mimi niko mbaya, ni mbaya sana kwenye hela. Yaani nikipataga hela yani hata zikagi. Utambulisho wako umeuweka kwenye ile tabia. Na hauwezi kuvunja tabia ambayo inakutambulisha. Huyu unachohitaji hapa ni kujenga utambulisho mpya kwa ile tabia unataka kuijenga. Kama hata kusoma vitabu, jiite wewe msomaji. Mimi ni msomaji bora sana. Tena jiambie mimi ni msomaji mzuri sana. Mimi ni msomaji, mimi ni msomaji. Unataka kuandika, jiite wewe ni mwandishi. Yaani mimi ningetaka kuandika mara nakuwa na uvivu kweli wa kuandika. Ndio. Kwa sababu unajitambulisha kama mtu ambaye ni mvivu kwenye kuandika. Achana na hiyo kitu. Jitambulishe, mimi ni mwandishi. Waandishi wafanyaga nini? Wanaandika. Kaa chini andika. Jitambulishe, mimi ni mwekaji wa akiba, mimi ni mwekezaji. Wawekezaji wafanya nini? Wanawekeza. Kwa hiyo wekeza. Si ndio? Yaani kuna ugumu gani hapo? Kataa kila na utambulisho ambao inakufanya uone kwamba wewe huwezi, wewe umeshindwa. Kataa kabisa, kataa, kata, kata. Vunja huo utambulisho ambao ni hasi, ambao unakurudisha nyuma kwenye tabia ambazo unataka kuachana nazo. Kagua kila aina ya tabia uliyokuwa nayo, kila aina ya jambo unalofanya. Yaani unajisifia kwa vitu gani? Sasa ingine watu wanasifiwaga. Mimi nilikuwa na watu wengi sana wanapotelea kwenye tabia za kijinga kwa sababu ya sifa. Huyu jamani ni mlevi lakini hata yani hata yumbagi, yani analewa lakini anaendesha gari lake vile vile. Kwa unajaa sifa, mimi ni mlevi lakini nakuwa niko makini. Hakuna kitu kama hicho. Tabia ambayo ni mbaya hiyo. Sawa. Wewe jitambulishe kwa tabia unataka kuijenga na utaweza kufanya mambo ambayo ni makubwa sana. Sawa? Jambo la tatu, badili tabia moja kwa wakati. Hapa niseme bwana. Ukinisikiliza mimi kwenye mafunzo yangu mengine ambayo labda utakaa na mimi kwa muda mrefu, nitakwambia vitu ambavyo unavifanya. Naamka asubuhi na mapema kila siku saa 9 alfajiri. Nasoma vitabu kila siku, naandika kila siku, nafanya mazoezi kila siku, nawekeza kila siku. Sasa wewe hujawahi kufanya kimoja, unataka uanze vyote. Amesema sasa mimi yani wewe mimi nikafanya sasa, nitaamka asubuhi, nitasoma, nitaandika, uto. Anza na moja. Yaani usimwangalie mtu, huyu mtu ndo anafanya maisha yake yote. Anza na moja kwanza. Kwanza niamke asubuhi kwanza. Basi. Mengine nikiweza nitafanya sports, lakini kwanza nijenge tabia kuamka mapema. Anza na hiyo. Kwa sababu unapojenga tabia mbili zaidi ya moja wakati mmoja, ni nguvu, yaani unachoka. Ile tu uamke, tena usome, tena uandike, tena uwekeze, tena yaani tu yenyewe inakuchosha. Ndio maana wanalalamika na unashindwa haraka. Watu wanalalamika, bwana, masomo yako mazuri lakini sasa mbona yani bado, kwa sababu unajaribu kufanya mambo ambayo mimi nimefanya miaka na ndio maisha yangu. Wewe unataka kuyaanza, utashindwa. Badili tabia moja kwa wakati huu mmoja. Wewe kama unakunywa sumu jamani, kunywa basi hata sumu moja basi, wewe tujue kilichokuwa ni kipi. Sawa? Kunywa sumu kama 9. Kanywa sumu ya panya, kanywa sumu ya nini siwe. Sasa wewe ulikufa kwa sumu gani? Jaribu hata sumu moja kwanza kwa wakati, itakao kuwa vile umekufa kwa sumu hiyo. Ndivyo pia kwa tabia zilivyo. Usibadili tabia zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Dili na hii. Wewe tabia ni kazi ngumu, sio nyepesi. Ni unabadili utu wako, unabadilisha njia, ujitambulisha. Sasa fikiria ujitambulisha kutoka kwenye mvivu si mzembe kwenda si kwenye mtu ambaye ni makini, ambaye anasoma, si anafanya hiki, anafanya kile, vitu chungu mzima. Hauwezi kutoboa, utakwama. Kwa hiyo tabia moja kwa wakati. Anza tabia moja, Unataka kuijenga na unapobadilisha tabia, ni la msingi sana hapa ni kwamba unapojenga tabia, usijaribu kushindana tabia ambayo unataka kuachana nayo. Sawa? Lazima ushindane tabia ambayo ni mbaya. Kwa sababu gani? Ukipambana tabia ambayo ni mbaya, hii ni point nyingine ya msingi, unaipa nguvu. Sawa? Unaipa nguvu. Kama unasema kwamba nataka kuacha labda ulevi, nataka kuacha mitandao ya kijamii, uko na simu unasema yaani kama unapita simu nayo hapa, alafu unapambana tabia ya kuachana mitandao ya kijamii, utoboe. Wewe pale kwenye tabia ambayo ni mbaya, weka tabia ambayo ni nzuri. Alafu kwa maana tabia ambayo ni nzuri. Badala ya kushika simu mkononi muda wote, shika kitabu. Si simu kidogo unaifungua, anza kufungua kitabu. Alafu hata usome wewe ifungue alafu kishike hivi. Sawa, utaondoka na mstari mmoja, kesho aya moja, kesho kuta kurasa moja, kesho kurasa nyingi zaidi. Usishindane na tabia mbaya. Huwezi kuishinda. Unazidi kuipa mizizi. Yaani kwenye maisha usipambane na kitu ambacho ni kama kitu ambacho unataka tafuta mbadala wake. Kipuuze. Tafuta mbadala ambao ni bora. Ndio maana kwenye ile mzunguko wa tabia ule pale, wewe chomeka tabia pale ambako unafanya tabia mbaya. Chomeka tabia nzuri pale, alafu endelea na maisha yako. Unasema ujue mimi nataka niache, niache. Unavyoifikiria ndio unazidi kuikomaza kwenye akili yako. Ukiomba nataka niache pombe, nataka niache pombe. Unaona pombe, pombe, kwa kama pombe ni muhimu kwako. Sawa, sasa nataka nisome vitabu. Muda ambao naingia kwenye pombe nasoma vitabu. Au ngine mtandao wa kijamii nasoma vitabu. Unajenga upya kwamba wewe ni msomaji wa vitabu. Muhimu sana rafiki. Sababu nimeona watu wengi sana wanaokwama kwa sababu wanapambana na tabia ambazo wanataka kuachana nazo. Unaona tabia ni mbaya, ni madhaifu, lakini ziko imara. Zikitaka kutikisa zinakutikisa kweli kweli. Si mchezo, usicheze tabia. Tabia zinajua madhaifu, zinajua wapi pa kukamata. Zinajua na wala zina wasiwasi. Wewe unaposema hii tabia nataka kuachana nayo, yaani ndio mara ya mwisho kuitaja hapo hapo. Usitaje tena. Kwa sababu ukitaja unaipa nguvu. Wewe fanya tabia ambayo ni mbadala wake ulioanza nayo, ile mbadala ile ndio ipambane nayo. Ndio ipe muda wako, ipe wako, ipe umakini wako, ipe nguvu zako na mengine mengi ambayo utaweza katika mpango huo. Huu ni muhimu sana, usipambane na tabia ambazo unataka kuzibadilisha. Namba 5, epuka msongo wa aina yoyote ile. Kama una tabia mbaya ambayo unaachana nayo, I say, yani epuka sana msongo. Kitakacho kurusha tabia yote mbaya ni msongo. Yaani ukipigwa tu kisawasawa, unarudi kwenye ulevi, unarudi mitandao ya kijamii, unarudi madawa ya kulevya, unarudi sijui nini kitu gani, unarudi kwenye kulala, unarudi kwenye kufanya mazoezi, utarudi tu. Kwa sababu ukibungwa na msongo, unarudi kwenye mazoea yako yale ya chini kabisa, sababu akili yako inavurugika. Unarudi kwenye yale mazoea yako. Sasa ili kuepuka hilo, unapojenga tabia mpya za mafanikio, jiweke kwenye hali ambayo hautapata msongo wa mara kwa mara. Jiweke kwenye hali ambayo hautakuwa disappointed. Kwa mfano, usiweke mategemeo makubwa sana kwa watu. Sababu usipotimiza, utaingia kwenye msongo, utarudi tabia ambazo ni mbaya. Sawa? Usifanye vitu ambavyo yani wewe huna udhibiti navyo sana. Achana navyo. Wewe jenga tabia yako mpya, epuka msongo ili uepuke kuangushwa na kurudi kwenye tabia za nyuma ambazo zimekuwa zinakukwamisha. Rafiki, sasa nataka nimalizie na kauli moja hivi, nasema huwa tunajenga tabia alafu tabia zinatujenga. Tabia ni ngumu sana kujenga mwanzoni, yani tumia nguvu nyingi, baadaye inakuwa mazoea. Sawa. Kwa hiyo hata tabia nzuri zina uwezo. Ubaya ni kwamba tunasema tabia mbaya ni rahisi kujenga, ngumu kuvunja. Sawa. Tabia mbaya hizo rahisi sana, yaani zinaingia kiwepesi sana, ngumu kuishi nazo. Tabia nzuri ni ngumu kujenga, lakini rahisi kuishi nazo. Zinakupa matokeo ambayo unayataka. Sawa.
Kwa hiyo tusijione kwamba hatuwezi kubadilisha tabia. Sio wala sio wabaya kitu. Swala ni kwamba wewe kwa miaka 25 umekariri kwamba nikipata pesa natumia. Nikipata pesa natumia. Nikipata. Kwa hiyo ikiingia pesa hata kwenye ndoto tu unaanza kutumia. Hata unaota unatumia pesa. Sawa? Sasa unataka leo mara moja ubadilike tu wewe tukipata pesa uweke akiba na kuwekeza. Haiwezi kutokea. Sasa haiwezi kutokea. Inabidi uanze tena kuijenga kama tabia mpya, ujenge, ujenge, ujenge mpaka itokee. Kwa sababu unajenga tabia afu tabia inakuja kukujenga. Tabia mbaya ni rahisi kuzijenga, ngumu kuishi nazo. Tabia nzuri ngumu kujenga, rahisi kuishi nazo. Chagua. Chagua ugumu wako unataka upi. Kwenye maisha hauwezi kukwepa ugumu. Ugumu uko pale pale, ni given pa hiyo. Given, maisha ni magumu. Hiyo ni given. Sasa ni wewe sasa unachagua ugumu gani? Kwamba uchague ugumu kujenga tabia sasa hivi au uchague mserereko lakini maisha yawe magumu kule mbele. Hauwezi kukwepa, ni lazima uchague. Mimi nakuamini rafiki yangu, utachagua kilio jema. Na lililo jema ni lipi? Kujenga tabia sahihi, tabia imara zitakazokupa mafanikio bali makubwa, kwa sababu yote unahitaji yako ndani yako. Ukielewa mzunguko wa tabia vizuri, sawa sawa, ukajitambulisha kwa utofauti, ukaacha kupambana na tabia ambazo ni mbaya, ukifanya haya yote sasa na ukajijenga tabia moja kwa wakati, ukaepuka msongo aina yote na kujenga tabia, unajenga tabia yote unaitaka na unajenga mafanikio ambayo unayataka. Rafiki, tumekuwa na wakati mzuri sana hapa na umeona sasa jinsi ambavyo unaweza kujenga tabia. Je, unataka kujenga tabia ya kusoma vitabu? Vitabu viko mbele yako hapo. Unataka tabia ya kutekeleza uliyojifunza? Tunazo apps na mifumo ya kufanyia kazi. Unataka kujenga tabia ya na uzunguko watu ni tabia nzuri na mafanikio? Njoo kwenye jumuiya ya WashirikaWaMafanikio. Kuna vitabu, kuna mifumo, kuna jumuiya. Unataka kipi? Vyote ni muhimu kwako. Nenda kwa ngazi. Wasiliana sisi kwa namba 0760 64 71 71, 0760 64 71 71. Tuma ujumbe kwa WhatsApp kwenye namba hiyo na utapewa mwongozo wa jinsi ya kupata vitabu, kupata mifumo na kuingia kwenye jumuiya ya WashirikaWaMafanikio. Asante sana rafiki, ukawe na wakati bora, kajenge tabia sahihi kwako na karibu tufanye haya yote kwa pamoja na tuweze kufanikiwa sana. Asante na kila laheri.